Ifahamu historia ya Edward Mordake. Raia Edward Mordake wa Uingereza alizaliwa mwaka 1887 akiwa na sura mbili, moja ya kawaida na nyingine ilikuwa kisogoni mwake. Sura hiyo ya pili ilikuwa haiwezi kuona, kula wala kuongea kwa sauti, isipokuwa ilikuwa ikitabasamu pale alipokuwa na furaha na kulia pale alipokuwa na huzuni. Madaktari walishindwa kugundua nini cha kufanya, lakini mwenyewe alitaka wamfanyie upasuaji wa kuondoa kitendo ambacho kilikuwa kigumu kwao. Mwenyewe alikuwa akisema kwa nyakati za usiku sura hiyo ilikuwa ikimnong'oneza maneno ambayo mtu anaweza kuyaongea akiwa kuzimu tu. Mwaka 1910 alifariki na habari zinasema kuwa aliamua kujiua ambapo alikuwa na umri wa miaka 23. Hii ndio historia ya Edward Mordake, raia wa Uingereza aliyekuwa na sura mbili. Ifahamu historia ya Edward Mordake. Raia Edward Mordake wa Uingereza alizaliwa mwaka 1887 akiwa na sura mbili, moja ya kawaida na nyingine ilikuwa kisogoni mwake. Sura hiyo ya pili ilikuwa haiwezi kuona, kula wala kuongea kwa sauti, isipokuwa ilikuwa ikitabasamu pale alipokuwa na furaha na kulia pale alipokuwa na huzuni. Madaktari walishindwa kugundua nini cha kufanya, lakini mwenyewe alitaka wamfanyie upasuaji wa kuondoa kitendo ambacho kilikuwa kigumu kwao. Mwenyewe alikuwa akisema kwa nyakati za usiku sura hiyo ilikuwa ikimnong'oneza maneno ambayo mtu anaweza kuyaongea akiwa kuzimu tu. Mwaka 1910 alifariki na habari zinasema kuwa aliamua kujiua ambapo alikuwa na umri wa miaka 23. Hii ndio historia ya Edward Mordake, raia wa Uingereza aliyekuwa na sura mbili.